Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Leo nataka nikufundishe kitu ambacho kitakusaidia kwenye ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu Kristo. Ndoto hizi 10 Mungu anakujulisha kuiacha mambo yanayoleta laana. Hivyo ili nyota yako ing'are, maisha yako yang'are, utukufu wa Mungu uwe juu yako. Kusoma kitabu cha Esta 9:25 anakuambia, bali mfalme aliarifiwa, aliamuru kwa barua ya kwamba hiyo shauri baya alilolifanya juu ya Wayahudi limrudie kichwani pake mwenyewe, na ya kwamba yeye na wanawe watundikwe juu ya mti. Lakini pia ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 48, Mwanzo sura ya 48 mstari wa 13 mpaka 14, nami nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Anakwambia hivi kwamba Yusufu akawaweka wote wawili, Efraimu katika mkono wake wa kuume kuelekea mkono wake wa kushoto wa Israeli, na Manase katika mkono wake wa kushoto kuelekea mkono wake wa kuume wa Israeli. Akawasogeza karibu na Israeli, akanyosha mkono wake wa kuume akaweka juu ya kichwa cha Efraimu aliyekuwa mdogo, na mkono wake wa kushoto akaweka juu ya kichwa cha Manase, huku akijua atiavyo mikono, maana Manase ndiye aliyezaliwa wa kwanza. Hii ina maana gani? Kwa hiyo ni ishara ya baraka. Kwa hiyo ukiota ndoto hizi, ina maana Mungu anataka uache mambo yasiyofaa au jitenge na mambo yasiyompendeza, ili moja kwa moja ukawe ni mtu ambaye utakula mema ya nchi. Ina maana utoke Misri, utoke kwenye jangwa, uingie Kanaani, nchi yenye maziwa na asali. Ndoto ya kwanza, unapoota unaona mganga wa kienyeji ndotoni. Unapoona unaona mganga wa kienyeji, mganga wa kienyeji ni ishara ya wa agent wa shetani kwenye upande wa kuwaharibu wana wa Mungu, lakini pia ni agent wa shetani wa kutangaza ufalme wa shetani. Kwa hiyo unapomwona kwenye ndoto, jua kuna mipango ya siri ya maadui inalenga kuharibu hatima yako, kuharibu nyota yako, kuharibu familia yako, kuharibu maisha yako. Kwa hiyo lazima ucancel hiyo ndoto ili laana hiyo iondoke. Lakini kama ulikuwa unapenda kwenda kwa waganga, acha haraka sana, mwamini Yesu Kristo, tegemea damu yake ya thamani itakukomboa. Lakini ndoto ya pili, unapoota mtu anagusa kichwa chako. Let's say, hata kwenye ulimwengu wa kawaida mtu haruhusiwi kushika kichwani kwako, au hata kwenye ndoto. Lakini muda mwingine unashangaa mtu amevaa pete na anagusa kichwani kwako. Kwa hiyo unashangaa anapeleka vitu, anaiba ufahamu, anaiba hatima, anaiba kibali, anaiba utukufu kwenye maisha yako. Huyo mtu si mtu wa kuonea haya, haribu kwa jina la Yesu Kristo. Inawezekana amefanya hivyo kwa kustukiza, usimkomforoti hapo hapo anaona, lakini vunja kimoyomoyo, na ukienda omba maombi, haribu kila mipango ya adui. Lakini pia unapomwona ndotoni mtu anakushika kichwani, ina maana ni ishara kwamba anachukua ufahamu wako ili wewe usiwe mbunifu, ili wewe usiwe na malengo, ili wewe usiweze kufika mbali. Hata muda mwingine kusahau, kuleta hali ya kusahau, kupoteza neno lako la Mungu, muda mwingine kujitenga kabisa na madhabahu ya Mungu, kwa sababu anakuwa analenga akuharibu ufahamu. Kwa sababu kumbuka, maandiko yanasema shetani alikuja kuchinja, kuiba na kuharibu. Lakini ndoto ya tatu, unapoota wewe ni mtumwa kwa mtu. Unapoota ndoto yoyote kwamba wewe ni mtumwa kwa mtu, hiyo si ndoto ya kuonea haya. Ina maana hiyo ni ishara ambayo Mungu anakuonesha usipokuwa makini, usipochukua hatua za stahiki, ina maana utaanza kutumika kwa watu ambao watakuumiza, watakuonea, watakupelekesha, na mwisho wa mwisho utakuwa ni mtu ambaye hutofanya kazi yako, hutotimiza kusudi lako, hutotimiza kitu chochote kwenye maisha, hutokuwa mbunifu, bali utakuwa unatumia chini ya laana na chini ya jasho kwa kuwatumikia watu wengine. Lakini nne, unapoota mtu anakunyoa nywele zako ndotoni au unakatwa nywele ndotoni, kiroho na kimwili. Hata kimwili, watu wengi unashangaa anaota ananyolewa, alafu asubuhi anaamka amenyolewa. Kunyolewa kwenye ndoto ni ishara ya kutumia kupelekwa utukufu, au ukiwa umesinzia hauelewi kinachoendelea, unakuta nywele zako zimenyolewa. Hiyo ni ishara kwamba utukufu wako umepelekwa, kibali chako kimepelekwa, ina maana wameenda kukufungia kwenye mapango na sehemu mbalimbali ili waharibu hatima, mwelekeo na nyota yako. Unachotakiwa ni kutokubali hicho kitu kiendelee kwenye maisha yako. Haribu kila mipango ya adui. Lakini ndoto ya tano, unapoota unatembea hujavaa nguo au upo kifua wazi au mwili mzima.
Hii ni ishara ya kupoteza utukufu, kuleta aibu, kupoteza baraka zako, kuonekana kituko na kufanya mambo ambayo yatakuaibisha. Inawezekana kuna watu wanakusema vibaya, wanakutangaza vibaya, iwe ni kwa bosi, iwe ni kwenye biashara yako, au ni kwenye huduma, au ni kwenye jamii, ili upoteze aidha ni cheo, upoteze kazi, upoteze biashara, wateja wakukimbie, mambo yasieleweke na watu, mambo yaanze kuharibika kwenye maisha yako, hata ndoa yako kuvunjika. Lakini sita, unapoota unashiriki mapenzi mara kwa mara ndotoni, naota unafanya tendo mara kwa mara ndotoni, ina maana ni ishara ya wazi shetani anakutumia, giza linakutumia, linaiba utukufu wako, linaiba. Kumbuka zile vile viungo au tuseme kile kitendo huwa ni kitendo cha kuongeza au cha kuingia mkataba na mtu. Sasa umeingia mkataba na mtu ambaye ni wa kiroho, ambaye hujui ni mtu gani, ametumwa na nani na ana kusudi gani. Ina maana anaiba ile hatima, anafunga uzao wako, anafunga hatima yako, anafunga mwelekeo wa maisha yako na kupachika tabia chafu kwenye maisha. Ndio maana watu wengi wanapokuwa wanaota hizo ndoto, wengine hapo hapo ndo unashangaa wanashiriki mapenzi ya jinsia moja, ndio wengine wanakosa watoto, wengine wanakuwa na roho za tamaa, roho za zinaa zinaanza kuandama, roho za hasira hasira, roho za kufilisika zinaanza kuandama andama, lakini yote ni kwa sababu kuna giza lilikuingilia wewe bila kujua. Saba, unapoota unaibiwa nguo au nguo zako zinaibiwa. Kuibiwa nguo, let's say ulikuwa umetundika nguo kwenye kamba zinaibiwa, au zilikuwa ndani ya nyumba unaona mtu anaiba nguo anakuibia, au ulikuwa umeshika mtu anakunyang'anya anakimbia nayo nguo yako. Hiyo ni ishara kwamba adui anachotafuta ni kuchukua ile nguo aende kukufunga. Ni ishara, ina maana anataka apoteze heshima yako, apoteze ulinzi, apoteze neema, apoteze baraka zako, apoteze mwelekeo na hatima ya maisha yako, kwa sababu nguo unayoivaa ile ina harufu yako moja kwa moja. Ndio maana ukifuatilia kipindi kile anawabariki Isaya, anambariki Yakobo na ndugu yake, alikuwa anaweza kuwatambua kupitia nguo alizovaa. Ananusa, anasikia harufu fulani ni ya mtu fulani. Kwa kila mwanadamu yeyote nguo yake huwa ina harufu tofauti tofauti. Kwa ile harufu yako ndo wewe mwenyewe. Kwa hiyo mtu anaenda kuchukua kimvuli chako na kukufanyia mambo ya kichawi. Lakini nane, unapoota mtu anakuchoma sindano. Ukiota unachoma sindano ndotoni, na maana wanakuingizia sumu ya kichawi, wanakuingizia mapepo, wanakuingizia mashetani, wanakuingizia dawa za kishirikina ili kufunga hatima yako, kufunga maisha yako, kufunga nyota yako, kuharibu kila mwelekeo wa maisha yako na kutengeneza magonjwa kwenye maisha yako. Lakini tisa, unapoota unatembea miguu peku peku, unatembea peku, ndugu yangu. Kutembea peku ina maana misumari itakuchoma, mambo mabaya yatakukuta, muda mwingine utakanyaga vitu vibaya, muda mwingine ni rahisi sana hata kuungua, ina maana tena ni aibu kwa watu. Kwa hiyo ni ishara gani? Ishara kwamba unapoteza utukufu, unapoteza heshima, unapoteza kibali, unapoteza mwelekeo, unapoteza ule kama ni wanaume au wanawake wako. Ina maana mtu ni rahisi kunyoa, I mean kuchota zile nyayo zako. Mtu anapochota nyayo zako, ina maana anaenda kufunga hatua za maisha yako. Akishafunga hatua za maisha yako, kila utakachokifanya hakifanikiwi, kila unakojaribu kwenda haufanikiwi. Ndio maana ukisoma kitabu cha Yoshua akakwambia, je, kitabu hiki cha Kumbukumbu la Torati, kitabu hiki cha Torati kikae moyoni mwako, ndipo utakapo kila nyayo zako zitakapokanyaga utafanikiwa sana. Kwa hiyo hao watu wanaenda kukufunga kwa sheria zao, kwa ishara zao za kichawi. Lakini ukirudi kwenye ulimwengu wa roho ukapambana kwa damu ya Yesu Kristo, ina maana wale wote wanaharibiwa, wanageuka makapi kwa jina la Yesu Kristo. Lakini 10, unapoota unajiona mzee ndotoni. Kuota ni mzee. Kumbuka watu wanahitaji wabaki vijana, wanahitaji wao wanavutia. Kijana anavutia, mzee havutii. Kijana ana nguvu, mzee nguvu zimeshaisha. Kijana bado ana uwezo wa kufanya kazi, mzee hana uwezo. Kwa hiyo kuota wewe umegeuka umekuwa mzee, ina maana umepoteza utukufu, umeexpire, hali ngumu ya kimaisha, roho ya kukataliwa, umaskini, roho ya kuchukiwa, roho ya kuonekana hata mchawi, kwa sababu kuna watu wengi wana ajenda au wana imani kwamba mtu akishazeeka ni mchawi.
Kwa hiyo watu wataanza kukujengea wasiwasi na doubt. Kwa hiyo shetani ni mwizi, alikuja kuchinja, kuiba na kuharibu. Kwa hiyo anaiba utukufu wako, kibali chako, nguvu zako, ya maana anatengeneza udhaifu kwenye maisha yako na magonjwa. Unachotakiwa ni kukanseli kwa jina la Yesu Kristo. Unapoota ndoto hizi, ina maana Mungu anakuambia kuna laana inakutafuna. Unachotakiwa ni kuchukua hatua haraka sana na kuacha maisha yasiyo ya dhambi, kuacha maisha yasiyompendeza Mungu. Mwambie Mungu, mimi nahitaji niwe mtoto wako, nahitaji niwe mtumwa wako. Tumia damu ya Yesu Kristo, tumia maji na mafuta kama unayo, yakomboe kwa kutumia maandiko, alafu pia uwe unayatumia kwa kuoga, kunywa na kupaka, ili Mungu akusaidie, akufungue. Lakini pia usiache kufunga mfungo wa siku moja masaa 24 au siku tatu masaa 12 12 kwa ajili ya kuomba rehema na kuharibu kila mipango yote ya adui inayolenga kuharibu maisha yako. Usiache kusoma Zaburi ya 51 ili uombe rehema, Mungu akusamehe, akuoshe, akutakase ili kila giza liondoke kwenye maisha yako. Naitwa Apostle Johaness John, nawapenda sana sana sana. Mungu awalinde na kuwabariki kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Shalom.